Hii ni Al Huda TV, mimi ni Hamza Mahane. Nimekuahidi kwamba katika nchi yetu hii ya Burundi, mashehe na wanaharakati wote wa Kiislamu kutoka nje tofauti tofauti, habari zote utakuja kuzipata hapa hapa kupitia kwetu, na tutakuonesha matukio yote ya Kiislamu ambayo yanayofanyika hapa katika nchi yetu. Ni sikuchoshi sana. Tuna mgeni wetu kutoka Tanzania, jiji la Dar es Salaam pia, na yuko hapa lakini na anaendeleza harakati zake katika nchi ya Tanzania, lakini tutajua kwa nini yuko hapa Burundi na alikuja kufanya nini na nani kamwalika. Tuseme naye kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mama, kuna ndugu zako ambao wanaokutazama wako Tanzania. Uzuri sisi Tanzania tushapafika sana, na haswa Dar es Salaam tumeshafika sana. Wengi wanataka kujua safari yako ya kutoka Tanzania kuja hapa Burundi, haswa ziara yako ya kheri, ulikuja kufanya nini?
Mimi nimekuja kwa ajili ya kongamano la Binti Bilal na kuweka zege kwa taasisi ya Binti Bilal.
Ndio. Ndio. Na unalitazama taasisi ya Binti Bilali katika haya ambayo yanayofanyika. Uzuri Tanzania Waislamu ni wengi sana. Unahisi kwamba Burundi kwa miaka tunavyozidi kwenda kwa kasi tutafikia nafasi ambapo nyewe mmefikia Tanzania kwa Waislamu kwa wengi?
Naamini hivyo kutokana na hatua niliyoiona toka jana na leo, naona mtakuwa mko juu zaidi. Kitu chochote nia, ndio maana tukaambiwa innamal a'mali binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa.
Binniyat. Mashallah. Unahisi kwamba shughuli namna ulivyoona wanaume kwa wanawake, mripuko na mwamko, wewe kama mgeni, jambo hili lilikupatia faraja iliyokuwa kubwa sana?
Kiukweli mimi kama mwana JUAKITA kutoka nchini Tanzania, katika taasisi yangu iliyokuwa chini ya BAKWATA, nimefarijika kuona kwamba Uislamu unazidi kusonga mbele, kwa sababu nchi ya Burundi kutokana na hali iliyokuwa na nilivyoikuta, mnastahili pongezi kubwa sana.
Ndio. Burundi, mashallah. Asante kabisa. Na zege umeliona, na neno la kwanza kuhusikana na kiongozi mwenyewe Binti Bilali ambao ni Hajati Tunza, mna ukaribu naye pengine?
Hapana, mimi sina ukaribu na mtu yeyote katika nchi ya Burundi.
Ndio.
Mimi wameniona kupitia YouTube katika harakati zangu za dini, katika taasisi yangu Mama JUAKITA, wakanitafuta katika kuulizia, wakaambiwa Ukti Aisha, akasema namfahamu, nilikuwa namuona Dar es Salaam Tanzania ninapokwenda katika harakati zangu za dini, ngoja nitafute namba zake za simu.
Naam, naam. Mashallah. Ndio. Ndio.
Kweli akatafuta namba zangu akanipata, akaniambia kuna kongamano la Binti Bilali katika harakati za kidini na kuna ujenzi wa msikiti pamoja na kituo cha watoto yatima, wanataka ukaribie, kwa sababu ni jambo la dini na mimi naipenda dini yangu, napenda kujitoa katika masala ya kidini.
Ndio. Ndio.
Nikasema hakuna shida. Tukaanza kuwasiliana, wakaweka grupu la WhatsApp, tukawasiliana na Ukti Tunza na Ukti Habiba na Ukti Aisha na wengine katika grupu, na mimi nikawaingiza Watanzania wenzangu wa taasisi yetu ya JUAKITA, viongozi wa JUAKITA.
Ndio. Wito wako kwa Waislamu wa Burundi kama mgeni, kuna wito gani pengine unaweza ukatuachia ikawa ni changamoto tukatembelea kama nasaha zako?
Wito wangu kama Mtanzania kwa ndugu zangu wa Burundi, tushikamane, tupendane, kwa sababu sisi wote ni kitu kimoja na mtume wetu ni mmoja na kitabu chetu cha Qur'ani ni kimoja na sauti yetu ni moja, la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Naam.
Tuongeze jitihada za harakati hizi za kuweza kuhamasishana katika masala ya kidini kwa kuchangia, kutoa sadaka, kwa kufanya mambo yaliyokuwa tumeagizwa na Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaliyokuwa mema kwa vijana, kwa kina mama, kwa kina baba, kwa wazee.
Ndio.
Tuendeleze dini yetu haswa kwa kusoma Qur'ani tukufu ili watu waweze kujitambua na kubadilika na kuacha mazoea.
Kwa Watanzania ambao pengine wanafahamu labda pengine Burundi harakati ni chache, pengine wanajua kwamba Burundi utakapoingia kuna unyonge fulani. Hebu litengue ili kauli kwa Watanzania ambao wanaokutazama leo. Umefika mwenyewe, umeiona Burundi, hali yake ikoje?
Burundi mashallah inasonga mbele, iko vizuri. Iko vizuri. Tumefarijika kwanza, tumepata mapokezi mazuri ya upendo, ya umoja na mshikamano katika nchi walizotualika, na pia tumeona harakati zao za kidini zina nguvu zaidi.
Na
Wanajitahidi sana kuipeleka Burundi kuwa juu zaidi katika elimu yao ya dini.
wakikwambia kwa nafasi utoe neno lako kwa viongozi wa kidini, yani hapa tukimaanisha kwamba mufti wa Burundi, baraza la maimamu wa Burundi, baraza la mashekhe wa Burundi, wewe kama wito wako kwa harakati namna ulivyoziona, kuna utaalamu fulani pengine unaweza kuwa umeuona. Alikuwepo pale Sheikh Jamal Saleh, ule alikuwa mrefu hivi kiasi, ni kiongozi wa baraza la mashekhe na safari za hija, lakini pale aliyokuwa kadhi wa Kiislamu pia alikuwepo hapa. Wewe kama Mtanzania, wakikwambia uache ujumbe wako kwa viongozi hawa ambao wanaibeba Burundi kwenye dhamana ya ngazi ya juu, unaweza ukahisi maneno gani ukawaachia?
Kwanza kabisa tuwapongeze wakina mama wa Binti Bilali kwa kazi kubwa sana.
Na
Hii kazi imefanywa na wanawake.
sawa,
Hii kazi haikufanywa na wanaume. Kama viongozi wakuu katika dini nchi ya Burundi, wawasapoti sana wakina mama kwa kazi kubwa wanazozifanya. Nimeona kama wakina mama wako juu zaidi kuliko wakina baba,
ndio,
na wakina baba ndio wakubwa katika harakati za kidini, kama tulivyoambiwa arijalu kawamuna ala nisai.
ndio,
Kina baba ndio wanaosimamia kila kitu, lakini cha kushangaza na kukifurahia, wakina mama ndio waliokuwa wanaiongoza sana dini katika nchi ya Burundi na kuweza kufanya vitu vikubwa sana katika nchi ya Burundi.
ndio,
Kwa hiyo tunawaomba kama wao wasimamizi wetu, basi wawashike mikono wakina mama katika kazi na harakati hizi za dini.
ndio. Mama, sisi tusikuchoshi sana, nina imani kwamba hii ni Al Huda TV na sisi ni vijana wako ambao tunaendelea kuzipeperusha habari zote za Kiislamu na tumefahamiana. Mimi nina imani kwamba karibu tena kwetu Burundi na masiku yote uko huru pia kuja kutembelea. Unahisi kwa nini vikao vya wakina mama haswa hao viongozi wa wakina mama hawaji Tanzania kuna nyinyi mkawapokea katika ziara mbalimbali?
Sisi tushawahi kuwapokea wakina mama kutoka Burundi, viongozi wa Burundi.
Ndio, ndio. Kwa wale ambao pengine wanahitaji kupata ziara ya kuja Tanzania, sababu kuna wale ambao wanakosa, hajui ataanzia wapi na atamalizia wapi. Unaweza? Ndio,
Tunawakaribisha. Kwanza ni kujifunza, kama sisi tumeweza kujifunza baadhi ya vitu kwa upande wa kina mama wenzetu, na wao jana wamesema wamejifunza katika kongamano baadhi ya vitu kutoka Tanzania kutokana na uongozi tulivyokuwa tumejipanga.
ndio, ndio,
Wakasema wao hawako katika taratibu hizi, kwa sababu tulitoa taarifa, huyu ni mkurugenzi wa idara ya dini, huyu katibu nani katika JUAKITA, huyu halmashauri kuu katika JUAKITA, huyu hivi.
ndio.
Basi wakaona ni kitu ambacho cha kuigwa na wenzetu wa Rwanda pia walivyokuja pia wakasema hivyo hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatusaidia kwenda nchi hii kwenda na nchi hii kwenda kujifunza vitu mbalimbali.
Asante.
Wao watajifunza kwetu Tanzania na sisi tumejifunza Burundi. Kwa hiyo kama Watanzania, kwa niaba ya Watanzania wote wa Kiislamu katika nchi yangu,
Ndio, ndio.
mimi nasema wakaribie wa Burundi watakavyotaka kwa staili ya aina yoyote, tupo tayari, kwa sababu sisi tumetoka kwenye taasisi mama inayoitwa BAKWATA.
Na
Wakigugo kwenye internet huko, kwenye mitandao wataiona BAKWATA, na waliokuwepo hapa tuko tayari kubadilishana namba, na kutoka jana tumebadilishana namba na baadhi ya watu mbalimbali. Kwa hiyo tunawakaribisha wana Burundi, kwa sababu Burundi na Tanzania ni kitu kimoja.
sana
Tunawakaribisha Hatuna tatizo, wafike tu Tanzania kwa address yetu, viongozi wa JUAKITA Tanzania Dar es Salaam. Lakini sisi tuna kiongozi wetu mkubwa zaidi ambaye anaitwa Mama Shamim Khan, yeye ndio wa kitaifa. Kwa hiyo tukigugo huko tutapata kuona, na hapa hapa tunazo namba za simu, tunazo email zetu, tutapeana huko na kina mama inshallah.
Ndio. Asante sana.
Na hata nyinyi wakina baba karibuni, wanahitaji pia kubadilishana huko wakina baba.
Asante sana. Ndio.
Ndio, kujifunza ni kitu muhimu sana.
Sisi tutakuwa Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al Huda, mwongozo wa jamii.